Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza jinsi ya kutumia shoki shoki kwa ajili ya macho yako. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza kazi ya shoki shoki. Je, unajua shoki shoki ina kazi gani? Shoki shoki kwanza lina vitamin C nyingi sana ambao zinasaidia vitu vingi, ikiwemo inasaidia kwa mwanamume pamoja na mwanamke. Kwanza kabisa kwa mwanamume inasaidia kufanya mbegu zake kutengenezeka kwa wingi zaidi. Ila kwa leo nitaelekeza namna ya kutumia shoki shoki kwa ajili ya macho yako. Je, unayataka kuyatunza macho yako? Unataka kuyakinga macho yako na unahitaji macho yako kuona vizuri na kuwa meupe kabisa yani. Tafadhali tumia shoki shoki kwa ajili ya macho yako. Shoki shoki na vitamin C ambazo ziko ndani ya shoki shoki zina uwezo wa kutunza macho yako na kuya protect, yani kuyakinga macho yako yasishambuliwe. Hivyo basi ni vizuri sana kuzitafuta shoki shoki, na ukiwa kwako unaweza ukatengeneza kwa ajili ya macho yako. Japo ukitengeneza utatibu vitu vingi tu, sio peke yake kwa kutumia kwa ajili ya macho yako kuona vizuri na pia kukufanya kuwa na macho meupe mazuri yanayopendeza. Sasa hivi tunaita miwani tena basi. Hivyo basi ukitumia hizi shoki shoki utapata majibu ndani ya siku kadhaa. Nitakwambia ni hapa hapa kwenye video hii, nitakwambia ni siku gani utumie na jinsi ya kutumia hii shoki shoki ukiwa nyumbani kwako. Je, unajua unatumia shoki shoki na kitu gani kingine? Utatumia shoki shoki pamoja na karoti. Kama tunavyojua, karoti ina vitamin A za kutosha, na vitamin A za kutosha zinasaidia sana kufanya macho yako kuona vizuri. Kwa wale ambao wana matatizo ya macho kutokuona, ukitumia karoti kwa wingi, karoti hupelekea macho kuona na pia husababisha kuacha kutumia miwani. Kama utapendekeza au kupendelea kutumia karoti, hautakuja kujutia kwa sababu itakupa uimara wa macho yako, kufanya macho yako yaone vizuri na pia kufanya macho yako yawe mazuri yanayopendeza. Je, unajua unatengenezaje mchanganyiko huu? Hebu angalia video hii ili ujifunze namna ya kutengeneza hivi vitu vinavyoona hapa kwa ajili ya macho yako. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kutafuta shoki shoki kadhaa, mfano shoki shoki 5 au 6 au 7. Baada ya kumaliza kutafuta shoki shoki zako hizo, tafadhali anza kumenya shoki shoki zako hizo kwa kutumia kisu chako ambacho kiko safi na salama. Ukiangalia kwa ndani, shoki shoki yako inakuwa kama hivi. Nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo inavyofanana. Kwa hiyo menya kiasi au idadi ya shoki shoki ambazo wewe unazozihitaji kwa ajili ya matumizi yako. Je, unajua unatumiaje shoki shoki zako hizo? Na ukimaliza kumenya unafanyaje? Hebu endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakavyofanya baada ya kumaliza kumenya shoki shoki zako. Baada ya kuwa umemenya shoki shoki zako kama 4 au 5 au 6, au kama umejiridhisha kuwa shoki shoki zako hazijafaa na unahitaji kuongeza zingine zaidi, tafadhali ongeza kwa sababu ni nzuri sana kwa ajili yako wewe. Baada ya kuwa umepata idadi ya shoki shoki ambazo unazozihitaji, sasa kinachofuatia nitakwambia ni kitu gani baada ya kuwa umepata shoki shoki zako ambazo unazozihitaji. Baada ya kuwa umemaliza kupata idadi zako za shoki shoki unazozihitaji kama jinsi ambavyo unaona hapa kwenye video yangu, utachukua karoti yako, ila kwa hapa tafadhali utatumia karoti 2 au karoti 3. Osha vizuri karoti yako, na baada ya kumaliza kuosha, anza kumenya taratibu kabisa karoti yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyomenya karoti yangu. Kama utakuwa umeiosha vizuri karoti yako, sio lazima kumenya, ila kama utakuwa na wasiwasi wa bakteria nje Ya karoti yako, ni vizuri sana ukamenya karoti yako ili kuondoa bakteria ambao watakuwa nje ya karoti yako. Hivyo basi, utakapomaliza kumenya karoti yako, anza kukata karoti yako katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kukata karoti yako hiyo, sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, unatumiaje mchanganyiko huu kwa ajili ya macho yako? Kuna njia mbili za kutumia mchanganyiko huu kwa ajili ya macho yako. Njia ya kwanza, menya au toa nyama ambayo inazunguka kokwa ya ndani ya shokishoki yako, kama jinsi ambavyo mimi natoa hapa katika video yangu namna ambavyo ninavyomenya. Baada ya hapo kumenya shokishoki zako zote, tafadhali chukua na karoti yako, changanya vizuri, ongeza na maji glasi moja, alafu saga. Na baada ya kumaliza kusaga utapata juisi ambayo ni nzuri, ambayo yenye vitamin A na vitamin C, ambayo itasaidia sana kufanya macho yako kuona vizuri, kufanya macho yako kuwa meupe na kufanya macho yako kung'aa vizuri na kuona mbali au karibu kwa kutumia huu mchanganyiko. Au pia unaweza ukatumia kwa njia nyingine kabisa ambayo utatoa shokishoki zako katika kokwa yako kama jinsi unavyoona hapa. Hii ni kokwa ya shokishoki, hauhitajiki kuila au kuigusa, sio nzuri kwa afya yako ukila kokwa ya shokishoki. Hivyo basi utatoa kokwa yako na kubaki na nyama ya shokishoki. Baada ya hapo, kama hauna kifaa cha kublend, tafadhali chukua shokishoki zako na uanze kula kwa pamoja. Unachota shokishoki huku ukiwa umechanganya na karoti zako, ukiwa unatafuna kwa pamoja ili kuweza kutengeneza vitamin A na vitamin C katika mwili wako ambazo zitaweza kusaidia kukinga macho yako yasishambuliwe, kufanya macho yako yaone vizuri, kufanya macho yako kuwa meupe na kufanya macho yako kuwa bora zaidi kwa kutumia huu mchanganyiko ambao unaona hapa katika video yangu. Je, unajua unautumia mara ngapi kwa siku? Utatumia mchanganyiko huu kadri ya wewe unavyoweza. Unaweza ukatumia mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, au asubuhi na mchana, au mchana na jioni. Utumie mara kwa mara kutumia mchanganyiko huu kula kwa ajili ya afya ya macho yako, au unaweza ukatengeneza juice ya karoti pamoja na shokishoki na ukaweza kuhifadhi vizuri katika friji yako na ukawa unakunywa kwa ajili ya kukinga macho yako na kufanya macho yako yaone vizuri kabisa. Tunasema miwani sasa basi, tunasema hatutumii tena miwani kwa sababu tuna vitamin C na vitamin A ambazo ni nzuri sana kwa ajili ya macho yetu. Na hii haikingi peke yake macho au kusaidia pia macho yako kuona vizuri, lakini hii husaidia sana pia kwa wanaume ambao mbegu zao ni chache. Kama unahitaji kutengenezeka kwa wingi wa mbegu zako, mchanganyiko huu utakufaa sana. Tumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kupata wingi wa mbegu. Ukiwa unakunywa juisi ya shokishoki hautojutia, utaweza kuzalisha mbegu nyingi ambazo zinazofaa kwa ajili ya kizazi chako kwa kutumia tu shokishoki zako. Kwa hiyo shokishoki ni nzuri sana, japo linatibu vitu vingi sana. Na kama ulikuwa haujui kuhusu shokishoki linatibu kitu gani na kitu gani, tafadhali unaweza pia ukaenda kutafuta wewe mwenyewe vitabu mbalimbali na ukajua kazi ya shokishoki katika mwili wako na inafanya nini katika macho yako na ina kazi gani katika afya yako kwa kutumia tu shokishoki tu peke yake, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Shokishoki ni nzuri sana kama hausadifu, jaribu sasa kulitumia au kulila mara kwa mara na utaona afya yako jinsi itakavyokuwa. Utajikinga na maradhi kibao ukitumia tu shokishoki yako. Je, ulikuwa haujui hilo? Ila sasa kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla ya kuanza kutumia dawa hii ili kuweza kupata ushauri kabla hujatumia. Tafadhali naomba subscribe katika akaunti hii ya Cute Flora. Shika alama ya kengele ambayo unatokea baada ya kumaliza kusubscribe, like video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video na kuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.